Kauli hizi wamezitoa wapi? Mimi nafikiri kama ambavyo klabu imetoa barua mbili zilifululizana jana za mkupuo ambazo mimi kwa kweli mpaka nilijisikia natetemeka. Zile barua nafikiri kuna haja za kuzifanyia kazi kikamilifu. Kwanza hawa watuambie nani yuko nyuma yao. Lazima kuna mtu ambaye yuko nyuma yao ambao wanawafanya hawa watu waweze kuzungumza zile kauli. Kwa sababu kama mwanzoni mimi Dr. Mo au GB64 walikuwa wako against na hawa wanaowatetea leo. Juzi alituambia kwamba kuna kiongozi fulani hafai. Alafu leo anakuja kutuambia huyu kiongozi anafaa, huyu kiongozi anafanya hivi, huyu hafai. Kwanza ni watu ambao unatakiwa kuwatafakari na kuangalia mara mbili mbili. Sasa hizi taarifa wao ambazo wanazitoa kuhusu klabu yetu, kuhusu kadi sijui zimetoka, hazijatoka, zimefanya nini, wao wamezipata wapi? Mo hatoi, wao wamezitoa wapi? Nafikiri kuna sehemu ambako kuna tatizo au kuna ngoma ya watu wanaicheza. Kuna watu wanawatumia wao wanasaidia kucheza ngoma zao na kufikisha ujumbe, ambapo sasa mashabiki wa Simba tunagawanyika. Na mashabiki wa Simba tu niwaambie Tanzania nzima, niwaambie sijawahi kubadilika kwenye misimamo yangu. Nafikiri ni shabiki ambaye ninaweza kusema nina misimamo. Nasimama kwenye kile ninachokiamini mpaka nitakapoona nimekosea kwa kile ambacho nakiamini. Leo siwezi kuwa niko huku, niko vuguvugu ama niko baridi. Niko baridi au niko moto. Au kwa leo nimeamua niko baridi au niko moto, nimechagua kati ya hivyo, lakini siko vuguvugu kwamba leo uko katikati, kesho unaenda kwa huyu. Akikupa 200, ina maana hawa hata kesho akitokea mtu yoyote akatoa pesa akawapa waiuze klabu yao au wafanye chochote, kuna siri yoyote ya klabu watoe, wana uwezo wa kutoa, wana uwezo wa kufanya hivyo. Hawa ni watu wabaya ambao wana Simba Tanzania nzima, mnapaswa kuwaogopa sana. Leo wanakuja wanatuaminisha hiki, kesho wanatuaminisha hiki. Tusimame na klabu yetu, tuipende klabu yetu. Pale ambako tunaona kuna vitu haviende, tuvisemee. Watataka kutusikiliza, watu tusikiliza, lakini tuviseme, ila tusikubali hawa watu ambao wanakuja kutugombanisha kwa namna moja ama nyingine. Eti Mo anataka kuinunua Simba. Sasa jamani, unajua kuna kauli zinashangaza. Hii Simba ni klabu ya wanachama na tunajua transformation ya Simba haijakamilika. Mo ametoa pesa, anatoa pesa hii, huu ni mwaka wangapi anatoa hela zake? Anazitoa tu, anatoa, lakini transformation haikamiliki. Na inavyoonekana ni kwamba hii transformation kuna watu hawataki ikamilike. Ili kwa sababu wanaogopa kwamba kuna vitu vitakosekana. Naogopa kuongea in details kwa sababu kule polisi sio kuzuri jamani. Kule polisi sio kuzuri.
Kupepea polisi.
Jamani. Lakini niseme tu kitu kimoja, yani kama hii transformation ingekamilika kila kitu kingekuwa kipo sawa ndani ya timu yetu. Lakini swala la kusema sijui Mo anataka kununua timu na nini, yule ni tajiri bwana, ana pesa zake. Ana miradi yake mingi sana. Ni mtu ambaye anaheshimika ndani ya nchi na anafanya vitu vikubwa kwenye nchi yetu. Msimdhalilishe kwa kumwambia kauli hizo. Sasa ukiona watu wanazungumza kauli kama hizo, maanake kuna mbadala mwingine wa Mo ameandaliwa. Maanake kuna mwingine yupo pale ameandaliwa. Sasa wasitupotoshe, tunayemjua sisi ni huyu ambaye amepitishwa na mkutano. Na kama kuna tatizo la Mo, jamani viongozi wa Simba njooni mtuambie, semeni kwa mwanachama wenu. Na niseme tu, Simba kuna cheo cha influencer. Hakuna cheo cha influencer. Simba kuna wanachama na matawi. Umeelewa? Matawi ya Simba ndio yanayopaswa kuitwa, yanayoenda kwenye mkutano. Maana ukiwa na tawi maana wewe ni mwanachama. Wale ndio wanapaswa kuambiwa na kujua klabu yao kitu gani kinaendelea na kitu gani kuna tatizo wapi na wapi, lakini sio ma influencer. Hatuna kabisa cheo cha influencer. Hata siku moja Simba hicho kitu hakipo. Wale wengine ni waganga njaa tu. Wanasema kwamba hawataki uchaguzi. Kwanza tu niwaambie hii taarifa uchaguzi kama wameibaka hivi. Uchaguzi wa Simba wa mwisho ambako hata mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye chumba cha uchaguzi. Tulifanya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Hata miaka 4 ya Mangungu haijaisha. Ni mwakani ndo uchaguzi.
Lakini sasa hivi wao wanadai uchaguzi. Uchaguzi upi? Wanaozungumzia uchaguzi, uchaguzi upi? Ina maana wao wanataka nini? Maana yake wameshaanza kampeni na wanampigia kampeni anaonekana. Jamani, muda wa uchaguzi unafika, wanachama wa Simba wapo na wanasubiri kweli kweli. Na tunasubiri kweli kweli hiyo siku ya uchaguzi, na tunajua ni mwakani mwezi wa kwanza ndio miaka 4 ya jamaa inaisha. Lakini masuala ya kuzungumzia uchaguzi sasa hivi kwa kweli mnatuchanganya. Hem, tuizungumzie timu. Wewe fikiria watu, timu iko Angola. Timu yetu ina struggle, tunapata matokeo mabaya, tunaumia na timu yetu. Vitu ambavyo hatujavizoea. Sisi timu inacheza mechi 4 tuna pointi 1, hatujazoea hivyo vitu hata kidogo, afu watu wanazungumzia uchaguzi. Imagine. Watu wanazungumzia sijui Mo afanye nini, Mo afanye hiki, afanye hiki. Ni kutuvuruga. Na kweli na naamini kwamba hii ni agenda ya watu ya kutugawanyisha wanasimba tusio wamoja. Na wanasema uwagawanya watu ili uweze kuwafanyaje?
Divide and rule, wagawanye uwatawale.
Uwagawanye ili uweze kuwatawala, ndio kitu ambacho kinatokea. Sasa sisi wanasimba tunasema, na mimi niwaambie tu kupitia vyombo vya habari, wanasimba tusikubali kugawanyika. Nguvu moja yetu tuendelee nayo na tuendelee kuisupport Simba. Mwekezaji amewekwa pale kikatiba. Tusubirie muda ukifika anakuwa mwekezaji kamili. Hizo transformations zikamilike. Sisi tunachotaka zikamilike. Kama kuna mtu yeyote amekaa hapo anazikwamisha. Mimi nimekamatwa, nimepelekwa polisi, nimepata majanga mengi ya Simba, sijaona waandishi wa habari yani wale wakubwa wakubwa kwenye chaneli kubwa kubwa wakasimama kumtetea AGGY Simba amepelekwa polisi na viongozi wa Simba.
Una hela?
Kwa kweli inawezekana. Sasa kama sina hela, maana yake sasa jambo la jana lililotokea nimeshangaa sana kile kitendo walichokifanya mashabiki wale wa Simba.
Una hela?
Hata siwezi, naogopa hata kusema ni mashabiki wenzetu kwa sababu naona aibu. Ni aibu. Yaani jambo lililofanyika na wale mashabiki unakuta mtu analitetea. Jamani waandishi wa habari au wachambuzi, msituchanganye. Kama nyewe kuna mahali mnavutavuta, basi jamani vuteni kimya kimya, lakini msituchanganye, sisi pia ni mashabiki zenu. Watu wamefanya kitendo cha hovyo, wamedhalilisha kinywaji cha watu, wamedhalilisha brand ya mtu. Mtu amewekeza pesa zake nyingi pale kwenye nchi, watu wanakula, wanalipa kodi. Leo mtu amedhalilisha kinywaji, wewe unasema wale mashabiki walichokifanya ni sawa? Unawatetea kile walichokifanya? Jamani, msitugawanye, na sisi pia ni mashabiki zenu. Mimi sijaona mtu akaja akasema viongozi wa Simba wamefanya vibaya kumpeleka shabiki, hao nao wasema ambao wameposti posti. Nyie wengine mmefanya kwa sababu sisi na nyie tuko mtaani na tunajua kitu ambacho mnakifanya na tunaona, lakini wale wakubwa wakubwa hamna mtu aliwahi kuzungumza wala kwenye vyombo vyao vya habari. Lakini kitendo kilichofanyika kile wao wanakitetea. Sisi kama mashabiki wa Simba tunasikitika kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Niseme tu jambo moja ambako unaweza nimalizie kwa kusema kwamba shabiki yoyote ambaye ana maumivu